Umekutana na ndugu yako Doto Magari, una lipi la kuzungumza?
Na mimi naitwa Doto Manganja, tuzungumze ni wote kabila moja.
Kuna Doto Manganja na Doto Magari.
Doto Magari.
Hawa ni mapacha.
Mimi kiumri mkubwa, kimatatizo mdogo.
Manganja umekutana naye.
Mwamba kabisa huyu, sasa huyu wa kumpinga. Ah, si ndio wenye mji wao.
Mimi ananipingaje?
Kipi ambacho huwaga unakifurahia ukikutana na Doto Manganja?
Nafurahi maneno yake ya Kizalamu, ina maana anahamasisha watu. Wewe unataka ufurahie nini? Huyu ana pesa ya kukupa sasa.
Unataka nini?
Hapo kodi.
Mimi nitakuombea utaenda peponi, la kukupa sina. Mimi nitakuombea kama dada yangu utaenda peponi, la kukupa sina.
Unasikia kazi? Tajiri yuko wapi?
Kwa hiyo nipo na ndugu yangu hapa Doto Magari.
Unazungumziaje msiba huu wa marehemu Grace?
Maisha ni kutafuta, kaburi tunatafutiwa.
Wabogojo mwanangu.
Kama kawa kaka.
Unaona hao watu wa Kongo, watu wa mjini kitambo wa kuchuna.
Tunachana sarakasi
Watu wa kuchubua
Unaona? Unaona huyu kacheza naye sarakasi WABOGOJO.
kitambo.
Angalia Mzalamu alivyoshine sasa. Sasa hivi hata kwenye mikopo naye yumo. Ushukuru Mungu naye kichwa kaa nazi.
Kwa hiyo ameulamba.
Alikuwa haonekani huyu, lakini kajiongeza.
Ameuramba.
Si unaona sasa hivi mzee wangu naye yumo kwenye misiba. Naye msiba yake akifa siku leo leo lazima watu wamweke wamwangalie. Kaacha nini, kaacha nini.
Lazima waangalie.
Watu wanaangalia hata moka kazi acha hizo.
Mimi hela sina, kibangu mawazo. Nikifa mawazo yangu atatumia.
Unasikia kazi hiyo? Hela hana akibake.
Akibangu mawazo.
Sasa huyu mwamba sema watu wanataka kumwangalia sana mbele, lakini utayari. Alafu huyu mwanatasinia, alafu ana maneno ya ukweli, yani ana maneno ya kimsamiati ya kukufanyia na kuingia. Si unamsikia? Mimi sina pesa, sina nini, lakini nikifa
Na nishamwambia maisha kutafuta, kaburi tunatafutiwa.
sasa.
Hakuna jinsi.
Mafuta kutafuta kaburi unatafutiwa.
Maisha ni kutafuta, kaburi tunatafutiwa.
Unasikia kazi?
Leo maneno ya Kizalamu nayapata hapa leo.
Wazalamu.
Huyu mwamba kabisa digitali.
Yenyewe.
Kwa nini unachukulia poa?
Unamwona?
Mimi mwenzako nishakula mchele kitumbo VIP, wewe ushakula mchele kitumbo? Ushakula VIP wewe? Kwa masiani.
Wabogojo anacheka.
Unajua anikumbusha mbali pumbavu.
Lakini
Umeenda kupanga mstari NMC kusubiria sukari na risiti.
Amfuateni mwende naye.
bwana umemsikia? Mtaalamu mwambiaje?
Nimwambia mimi nishakula mchele kitumbo VIP, nishaka foleni.
Yeah.
Na najua kabisa kamboga ulisi maharage. Wewe unajua kamboga ulisi maharage?
Kwa maharage ni mboga ya urithi.
Wewe hujui. Wewe eti
Huyu jamaa bwana.
hajui kama maharage mboga ulisi.
Wabogojo umemkubali huyu mtu?
Nimemkubali sana Manganja.
Salamu hamna dogo.
Tokea kitambo.
Ah, huyu mtu kiboko.
Tokea kitambo Manganja.
Oya, huyu mtu mimi namuelewa vipi? Yaani huyu mtu tu jamani, oya, huyu mtu ni bingwa na yuko naye kwenye tasnia yetu.
Wewe
Kwa hiyo huyu mtu achukuliwe apewe kipaumbele. Acheni vikorosho.
Tokea miaka 90 Manganja yupo huyu.
Sawa? Acheni roho mbaya. Mtu kama unamchukua unamsogeza mbele, maneno yake yatakufanya upate hela. Acheni ujinga.
Na masala kunichunguza miaka yangu sitaki.
Haya, unasikia kazi?
Sina mpango wa kushangilia mwaka, mimi naomba ujitie msumari.
Unasikia kazi? Acheni roho mbaya nyie masponsor, sio mnajiita nani? Ah, ndo wazee wa kuwachukua kuweka kwenye vyombo vya habari. Nao wanatambaa na kijiji. Riziki popote tu, riziki anaopanga Mungu. Wewe ukimnyima unashangaa kaitwa na mwenye mji. Wewe ulijua kama mimi nitaitwa na mwenye mji kichogo wewe.
Tunasema kwa Mungu sio mbali, mbali sokoni.
Kwa hiyo Doto Manganja unamwachaje?
Sawa, unasikia? Namkubali. Mwozi bwana.
Sasa niache vipi? Tumekutana ghafla kama kipindupindu, tunaachana kama lift. Wewe unataka niachaje?
Bwana umeona?
Yaani anipela. Anataka unipela bwana.
Umeona? Umeona? Yaani Mbeya. Wana habari ya Manganja.
Anataka unipela.
Wana habari wajui wa Mbeya.
Au tukutana wote, tunalazia maisha, tunalazia wazazi.
Chukua Wabogojo, unamuona? Unamuona Wabogojo mdogo wangu?
Wabogojo.
Kakaa sana China, Uingereza huyu hapa. Hadi kakimbia mwenyewe karudi kaamua aje kurudi kwa mama.
Nimeamua kurudi hapa kudaradeki wa
Fanya makubwa sana Wabogojo kipindi kile.
Oya, hao ndo mabingwa sarakasi.
makubwa sana. Sio kipindi kile, mnajua nyinyi mnachokosea ni nini? Mkikutana na mtu wa zamani mnasema wewe ulikuwa una hiti sana na nyimbo zako zamani. Umeona? Kwani hizo nyimbo sasa hivi hazihiti?
Zina hit.
Hazina maana.
Zina maana.
Umeona? Kwa hiyo mimi kile nilichokifanya mpaka sasa hivi kipo na bado naendelea kufanya.
Staili ya peke yako.
Ndio maana wazungu wameona umuhimu wangu. Kila siku wananiita na nitaondoka blaza.
Chuma hiki.
Umeona? Ya suni mzee unashangaa pia. Naenda kula bata. Sema sinenee pilo ndo tatizo. Sijui na pancha mwanangu. Hata sielewi. Hauna roho mbaya.
Yaani wana habari leo mtafurahi sana kwa sababu mmekutana na sisi wenye dunia yetu.
Ulaya naenda.
Si unajua sio wote hatujasoma.
Mbona nchi yetu ya Dar es Salaam.
Huyu hajasoma, mimi sijasoma.
Mimi sijasoma
Huyu ndo kabisa. Huyu akiambiwa ende shule.
Hasa sio tuliosomea sisi waweze, tuna shule ya mapenzi, tuna shule ya kukaa na wanawake. Sisi shule yetu ndio hiyo, hatuna mambo mengi.
Unasikia kazi?
Sisi shule yetu mahaba.
Unasikia kazi? Unasikia kazi?
kabisa.
Na sisi hatuna mawazo bwana. Sisi kama umegombana na mkeo tutakupa mawazo. So umeibiwa tufuate sisi, hatuwezi kazi. Yaani ibue simu nifuate mimi?
Yeye atakupa mawazo tu kugombana na mkewe. Lakini sio mimi moja nikupe mawazo. Baba umemsikia mzee?
Utampaje mtu mawazo hayo?
Bana, nashukuru sana nimekutana na mkongwe. Mkongwe, ujue misiba inatukutanisha na vitu vingi sana.
Sana.
Nadhani tungekutana hapa kwenye mipango ya hela, lakini tumekutana kwenye msiba. Na msiba hauna ujanja.
Na ndio maana Mungu alikakufa ili tukutane. Bila msiba tusingeonana.
Umeona? Ni kweli.
Unasikia kazi? Mwenyezi Mungu aliweka kufa ili tukutane.
Mimi nawashukuru ndugu zangu.
Nimefurahi sana na habari wangu.
Hamna ubisho.
Hatuna ubisho.
Hatuna ubisho.
Sisi jambo jambo no position. Unamwona angekuwa mtu mwingine angelinga alivyokuwa Maulaya.
Wewe
Kapiga hela nyingi lakini yuko simple tu.
anakaa sana Ulaya huyo. Huyo ndo WABOGOJO. Mimi nimecheza naye huyo.
Yuko simple.
Kabisa blaza.
Miaka hiyo.
Unasikia kazi?
Tumebinuka wote sarakasi.
Sarakasi.
Manzese pale.
Unasikia kazi?
Barabarani jua kali.
Pamoja sana.
Tunashukuru hapa tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.